Kwanza kabisa karibu sana kwenye Mega Active. A-Town walikumisi, lakini pia walitaka kukusikia, na kwa mara ya kwanza kanda kaskazini tunakusikia ama wanakusikia kupitia Mega Active. Karibu sana, lakini pia moja kwa moja sio mbaya ukatuambia na idea ya ngoma, kwa sababu ngoma yako ni imekuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, lakini pia na kwenye hizo bodaboda ambazo anataja Hunter ni hatari sana mzee wangu.
Yeah. Jana pia jiwe Roma nimgusie tu kidogo kwamba jana jiwe lilikuwa linaombwa sana kwenye chat mzee wangu, wewe kama producer au sio bana eh?
Ah, yeah.
Inabidi ufanye mambo tena jiwe likae nafasi za juu kwa sababu message kama 1000 jana watu wanalia bana, dude la Roma, dude la Roma. Inabidi Roma pia agusie siri ni nini, si ndivyo?
Ah. Yeah, mzee wangu umesikia. Oi.
Oi, Roma hapa au Nipeni Maua Yangu ni wimbo ambao umeongelea vitu vingi sana, na kwa watu ambao wanamfuatilia Roma kwa kipindi chote cha mziki wake wanajua kwamba Roma ni kitu gani hasa anapenda kusimamia kwenye nyimbo zake. But again, Nipeni Maua Yangu ni jina la album mpya Roma ambayo inatoka hivi karibuni, na huo wimbo ndo umebeba jina la album. Kwa hiyo albamu yangu inayokuja kutoka inaitwa hivyo hivyo, Nipeni Maua Yangu, na huo ndo wimbo wa kwanza kuintroduce kwenye album na ndo umebeba jina la album. Ni kweli kila mtu anaruhusiwa kazi ya sanaa, kila mtu kuitolea maoni yake ni ruksa, na kwa sababu inategemea na mapokeo, yani kila mtu ana jinsi alivyoipokea. So kwa wanaosema kwamba the title haiendani na kilichomo, nimewa challenge pia na kuuliza watu, ingekuwa wao wanahisi wimbo kama ule wangeuitaje? Kwa mfano wangeusikia afu waambiwe ule wimbo bwana unatafutiwa tuuiteje, wangeitaje? Tumekumisi Roma. Je, Tumekumisi Roma itaendana na zile vile vilivyoimbwa kwenye verse au wangeuitaje? Tunakupenda Roma, au tuseme ule wimbo ungeitwa Rudi Nyumbani. Hiyo Rudi Nyumbani ingekuwaje? I think mimi ndo mwandishi wa wimbo na mimi najua kitu gani ambacho nimekilenga, then nawapa walaji. Nilichomaanisha kwenye Nipeni Maua Yangu, tafsiri yake ni kwamba nahitaji recognition ya kile kitu ambacho nimekuwa nikikihubiri mara kwa mara. Mara nyingi Roma anahubiri, anakemea, anahubiri, anasimama kwenye haki, anaongelea mambo ya corruption, marushwa, ufisadi, ubadhilifu, matumizi mabaya ya madaraka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najaribu kukihubiri watu wakiache ili tukae kwenye mstari mnyoofu. Nikiona watu wanatenda vile ambavyo nahubiri mimi, ndo maua yenyewe haya. Maua sio ya kuchuma bustanini na kunipa. Maua ni kile ambacho nastahili mimi kukipata, kile ambacho nakipreach mimi kikienda kutendwa kwangu, yale ni maua. Maua ni kama mashavu, ni ile positive feedback ambayo nitaipata baada ya mimi kutoa kazi yangu. Na albamu yangu imejaa nyimbo nyingi ambazo zinaendana na hiyo content. Kwa hiyo watu wasiangalie tu kwamba wimbo unahusu, wasikariri kwamba ni lazima jina la nyimbo litasikika kwenye chorus au kwenye verse nini. No, no, no. Sio lazima iwe hivyo. Na huyo ndo Roma wa miaka mingi. Hata Mathematics hilo jina lilitoka, lakini huwezi kusikia kwenye verse au chorus kuna neno mathematics. Hata 2030 ilikuwa hivyo hivyo na nyimbo nyingine nyingi za Roma, hata mechi za ugenini pia.
Ah, sawa.
Yeah, sawa. Na mimi nimemuelewa ukweli, kiukweli nimemuelewa kwa ukubwa na nadhani kwamba wakazi Roma umemjibu vizuri. Sidhani kama atakuja na swali lingine tena, kama ana swali lingine kama ulivyosema kwamba akupe jina la ngoma. Lakini pia Roma, vipi kuhusiana na collaboration kati ya wasanii wa hapa Bongo? Umesema albamu yako inakuja, vipi tutawasikia humo?
Au kuhusu collab na msanii wa kike, sijaelewa umetarget sasa wapi duniani, Afrika ama Bongo, but I guess itakuwa ni nyumbani tu Bongo. Kwa hiyo of course industry yetu imekuwa blessed sana na dada zetu wengi wenye vipaji kiukweli, na appreciate wengi kama sio wote, na I'm lucky nimebahatika kwenye career yangu kufanya na baadhi ya watu, nadhani haraka haraka na nyimbo na JD, shafanya kazi na Mwasiti, Maua Sama au wengi, Sarafina. Natoa siri za album sasa, lakini ni baadhi ya watu ambao nadhani nimefanya nao kazi zile za mtubee kabisa. So hapo labda nani ambaye sijawahi kufanya kazi natamani. Mimi nahisi bwana, mimi nikimpata Rose Muhando, dada Rose yule, na ngoma fulani hivi,
Ah.
Ah.
yani pengine kuna ka historia fulani hivi tunaweza tukakatengeneza. Roma, Rose Muhando, nahisi huko nijaribu kuangalia sehemu nyingine tofauti kwa nyumbani, kwenye gospel huko. Kapata dude moja hivi, unajua si mkombozi si mkombozi, yani dude fulani hivi. Na Rose nadhani inaweza ikawa ni kitu kizuri.
Bana Rose unatakiwa bana, mama yetu Rose, Roma anakuita bana, anatamani hata ungekuwepo kwenye albamu.
Ah. Eh. Sawa.
Si unanielewa Zinho?
Kwenye albamu akiwepo itakuwa vizuri.
Ingekuwa unyama, si ndio?
Sawa. Sasa Roma, moja kati ya vitu ambavyo pia watu wengi walikuwa wanajiuliza kupitia mtandao wako wa Instagram ni zile tweets ambazo Umekuwa na screenshot and then unazipost, unazileta kule. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba ile time ambayo unaandaa, yani time gani unapata, au kuna mtu alikuwa anakuandikia hizo tweets ama inakuwaje? Kwa sababu hata mimi mwenyewe unajua nilikuwa nashangaa, sijajua hii imekaa kwa upande upi.
Na kuhusu kwamba naandika sana tweets, ya mara kadhaa nimewahi kuambiwa hivyo na sidhani kama ni mbaya, kwa sababu by that time pia nilikuwa kimya kwa muda wa miaka 2.5 nikiwa naandaa album yangu. Kwa hiyo sometimes unajihisi una vitu vingi unatakiwa ushare na watu funny, sio lazima viwe vitu serious tu vya kukaza ubongo, no, vitu vingine ni funny. Alafu kingine pia niko mbali, kwa hiyo kama niko mbali lazima niendelee kuwa active, lazima ni engage na mwenyewe unaweza ukaona, au kuishi mbali na sehemu ambayo una fan base kubwa na kuendelea kuwa relevant, labda hivyo unatoa wimbo watu wanakupokea, haiwi tu bahati mbaya, ni kwa sababu una engage na wale watu. Na ndio maana unaona most of my content zinakuwa zinahusiana na bongo. Nitaongelea mpira, nitaongelea vitu vya bongo. Sometimes wengine wanahisi hata niko hapo hapo tu kama niko Sinza, lakini kwa sababu ni fan base yangu kubwa iko hapo, kwa hiyo lazima ni engage nao, na ndio maana unaona paka leo pengine kwa asilimia kubwa nipo kwenye midomo ya baadhi ya watu. Hata nikitoa kazi watu wanapokea. But kingine pia napenda kuandika.
Okay.
Ya, napenda kuandika, kushare kile kitu ambacho mimi nacho. Sidhani kama ni mbaya, na napata muda wa kufanya vitu vingi sana.
Oh yeah, sawa, nimekuelewa mzee wangu, na hata mimi ninavyosomaga tweets zako na kuonaga kabisa huko hapa hapa town ama huko hapa hapo Sinza ulipopataja, kwa sababu unajichukuaga Roma ambaye uko kule, afu mwili mwingine unakuwa huko, afu mwili huko ndo unaandika kile ambacho kiandika.
Sawa.
Sawa, shukrani. Lakini pia vipi kuhusiana na ngoma za bongo, huko vipi, zinalia ama ndo hivyo tena mzee wangu?
Zinalia. Maana tunahisi tunadanganywaga sana mwanangu.
Hem tuweke wazi bana Roma.
Kuhusiana na ngoma za bongo kulia huku, bwana, imekaa technique, lakini si kwa level hiyo. Ndio maana mara nyingi nasemaga ni kama azili, haiko hivyo. Anyway, kuna wabongo wengi huku tupo, kwa hiyo sometimes tunakutana sisi nasi kwenye vilinge vyetu, of course tutajisikiliza tu sisi wenyewe, lakini haiko kama West Africa au South Africa kama zinavolia amapiano ama ngoma za kina Burna Boy, Davido, Wizkid, ni tofauti yani azili katika level hiyo. Mara chache sana unaweza ukaotea ukamsikia baadhi ya wasanii wakipigwa, ama ndo hivyo utakuta wabongo sometimes mnajiorganize, mnatoka washikaji kadhaa, mnaenda club. Of course tunaambia DJ piga mziki wetu nini, lakini sasa kulia haitakiwi ifike level hiyo ya sisi kwenda kuomba. Atakiwa una accidentally tumeingia club unasikia dude la Bongo Flava kwenye 1 na 2 hapo. Kwa hiyo kwa mimi bado mara chache sana. Zipo baadhi ya wasanii moja moja unazikuta zinalia, lakini bado. Na kuhusu kujaza show, of course ndo tuko kwenye kujitafuta. Zipo nyingine ambazo zinaitika kiasi fulani, lakini numbers pia haziridhishi. Ni kwa sababu mziki wetu bado hauja cross over na jamaa wakautambua kwa ukubwa huo, ila hatuko pabaya, tuko sehemu nzuri. Tukiendelea kupush baada ya muda inaweza ika tunaweza tuka, yani nikiangalia kwa mfano sasa hivi ndo Nigeria anaonekana noma noma, nikizoom in and out taifa linalofuata sijui labda tumeswa wapi, tunaweza tukawa sisi, yani South kashatoboa, Nigeria kashatoboa, yani sioni kama Rwanda, Burundi, sijui unaniambia wapi, Ethiopia, sijui wapi, yani nahisi kama Tanzania tunaweza tukafuata, tuko sehemu nzuri.
Okay. Okay, basi kina Harmonize endeleeni kupambana bana, hivyo hivyo Kiingereza changanya Kiswahili he.
Okay. Sasa nikuulize hapo, hivi wale wana ambao tunaona video zao zinalia sijui wapi, watu ni wanalipa au inakuwaje?
TikTok wao.
Kwa mfano unakuta labda kuna msanii Swizz Beatz anacheza ngoma yake, sijui unakuta sijui kuna msanii mitandao
Ale kina Meja Kunta kina nani? Sasa ndio hivyo sasa hivi mitandao ina push ngoma, unakuta mtu anacheza mziki lakini hamjui msanii.
Ila club ndo ngoma unakuta hazilii, kwa sababu playlist za club tofauti na mtu kusikiliza ngoma zake mwenyewe.
Club ngoma azili. Kabisa. Sawa.
Sasa kuna kitu kingine pia Roma kuhusiana na ndugu yetu Anta aliniambia kuhusiana na Abiudi. Nikaelewa juu juu, lakini nadhani ukiwa unazungumza pia ulivyompata, lakini pia ni nani, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kufahamu who is Abiudi na amefanya fresh kwenye ngoma kwenye chorus pia. Hebu tuambie pia kuhusiana na hili.
Abiudi ni dogo ambaye nilimuona mtandaoni akiimba na nikapenda kipaji chake, nikaona talent yake. So sikuwa najua anapatikana wapi au ni nani. Nikachukua baadhi ya clip nikapost kwenye Instagram na Twitter, nikasema namtafuta huyu kijana kwa mtu yote anayemjua. Basi walijitokeza baadhi ya watu ambao wanamjua, wakanilink naye, nikaongea naye, basi nikampeleka studio akafanya, na tena alifanya wimbo wangu mwingine ambao hujatoka huko kwenye album, na alifanya vizuri sana.
Na baada ya kuona amefanya vizuri kule, ndio baadaye likaja wazo kwamba kwenye hii Nipeni Maua Yangu pia aje afanye, na ndio hivyo ambavyo amefanya. Kwa hiyo ni kijana tu nimeona mtandaoni na hivyo ndio jinsi ambavyo tumelink, lakini ana kipaji sana na anawishi wimbo umfungulie dunia, umfungulie watu waone talent yake, na watu wengine waendelee kumsupport, wamshike mkono ili aweze kuprove kipaji chake.
Alright, sawa. Haina noma. Kwa hiyo sharo sana kwako, na tunaona jinsi ambavyo unajua ni vyema zaidi kuibua vipaji kuliko kuendelea kutumia wasanii ambao wapo kwenye rotation, si ndio eh?
True. True say.
Bwana, ndio hivyo ambavyo inakuwa kutoka kwa Roma pia. Swali lako kwa jamaa?
Mimi hapa.
Au kinachofuata bana mzee wangu, si ndio eh?
Mi namaliza kuhusiana na kinachofuata pia Roma, nadhani umetuchana kuhusiana na album, sidhani kama kuna kikubwa ambacho kitakuwa kinafuata.
Yeah.
So mimi naona tu tumalize, mzee wetu aendelee kulala, au sio?
Yeah, ni album.
Album alishatufungukia.
Pumzika, yeah.
Alale mzee wetu, au sio?
Yeah, sawa. Sasa shukrani sana kwa Roma, lakini pia wakati unatufuatilia fahamu kwamba ngoma yake inaitwa Nipeni Maua Yangu.